Kwanza mimi nikwambie kitu. Mapenzi ya kweli ni zaidi ya kitambi, ni zaidi ya shepu, ni zaidi ya mwonekano, ni zaidi ya kila kitu ambacho ni material.
Mm.
Kwa sababu mapenzi ya kweli yanaanzia moyoni.
Mm.
Yakitoka moyoni yanaingia kwenye mazingira ambayo yanamzunguka yule unayempenda, ikiwemo kugharamia, kujitoa sadaka.
Mhm. Mm. Mm.
Kivipi? Kwamba uko tayari kufanya chochote yeye afurahi, yeye aridhike.
Mm. Mm.
Cha tatu, mapenzi ya kweli yanahitaji kuvumilia, kwa sababu katika wanakwambia tunda mojawapo wa matunda ya upendo ni uvumilivu, kwamba kuna wakati situation inatokea, mwanaume anakupatia pesa, anakupatia care ile inayotakiwa, lakini akapata changamoto ya tatizo la nguvu za kiume.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi ukasema sasa hivi una tatizo la nguvu za kiume, mimi hapana.
Mm.
Unaona pesa ziko pale unapewa, lakini mwanamke ni binadamu, anahitaji kuridhishwa kimwili. Hata kama mtatumia sijui vitu gani mnafanya haita. Lakini tukija kwa mwanaume vile vile, una mwanamke ambaye ni mzuri, ni mrembo, anakuja kupitia tu changamoto ndogo, unatakiwa ufanye nini?
Mm.
Uvumilie. Kwa hiyo hata uwe na kitambi, hata uwe na wowowo, hata uwe na sijui sura ya aina gani, handsome kiasi gani, lakini kama hisia za kweli hazipo,
Mm. Mm. Mm.
hauwezi uka survive kwenye yale mahusiano.
Lavidavi.